Thank you, Mr. Speaker, that has just the speaker that has just left the floor. Sasa nikiingia hapa, mimi sitaongea mingi. Mimi nataka kuongea machache, na haya machache nataka kuongea yamenyoroka straight. Mimi nimesikia watu wanapiga kelele huku na kule ati sijui economy, sijui Ruto ameharibu uchumi, sijui Ruto ameharibu economy, sijui watu hawana kazi. Mimi nataka kuwauliza hivi, hii Kenya yetu hii mnasema Ruto ameharibu uchumi. Hii Kenya imewahi kuwa na uchumi? Tangu wakati ile Uhuru Kenyatta akiwa finance minister na akaiba pesa zote zilikuwa kwa serikali na wakasugarcoat ati computer error. Wewe ushai hata chukua hii simu yako ya mkono ukajaribu kuandika jina yako hivi, uteleze nukta moja hivi uone kama inaingia hapo. Alafu niambie unaweza kompyuta inaweza kuwaje na error? Hata jina yako huwezi andika vibaya na ingie kwa kompyuta. Kompyuta inaweza kuwaje na error? Uhuru mwenyewe alishinda akiongoza Kenya akifuliza, mara anafuliza China, mara anafuliza Eurobond, mara afulize kachumbari. Uchumi gani mnasema Ruto ameharibu? Na ni Wakikuyu wanaruka like stupid mules on heat ati Ruto ameharibu uchumi. Nao ndio watu wameharibu hii uchumi. Uchumi iliharibiwa na Wakikuyu na inaharibiwa na Wakikuyu. And here they are jumping like stupid mules on heat. Ati Ruto ametuharibia uchumi. Ruto amefanya watoto wetu wanalala njaa. Sijui Ruto amefanya hatuna kazi. Ruto gani? Mimi nataka kuambia wacheni, patieni Ruto nafasi, Ruto aibe. Nimeona Uhuru anatoka nje ana incite watu waende maandamano ati watetee haki yao. Mbuzi zake zililiwa pale na kina wa Munyoro. Yeye alitokelezea kutetea haki yake. Eh? Msibebe watu ufala bwana. Patieni Ruto nafasi. Ruto ndiyo kiongozi. Ruto akae hapo mpaka Yesu arudi. Hata Zakayo mwenyewe alishuka juu ya mti wakati Yesu alimzuru. Ruto atakaa hapo mpaka Yesu arudi.
Ndio ashuke.
Nikiingia kwa Raila, mimi sijui kupiga siasa ya Raila. Juu mimi najua Raila anasaidia Kenya, akiwa opposition, akuwe kwa serikali, akuwe sijui nusu mkeka, akuwe sijui nusu choo, akuwe sijui wapi. Raila kazi yake ni kusaidia Kenya kutoka Mombasa mpaka Busia boda na uingie mpaka Malaba, uende mpaka Garissa. Raila kazi yake ni kusaidia Kenya. Raila akipata, Wakenya wote wamepata, hata apate tu nusu mkate, hata apate tu kuota mkate, Wakenya wote wamepata. Kwa hivyo siasa ya baba mimi sijui kupiga hiyo, tumeachia Watugege ndio wapige hiyo siasa, washerekee na meno imekatwa na chang'aa, meno imeliwa na chang'aa, miguu yameliwa na jigas, sijui nywele inakaaje. Wacha wapige hiyo siasa ya baba. Sisi siasa ya baba hatujui.
Teng'ake kwende togende.
Nikimalizia, mimi nataka ni warai 2027 hakuna uchaguzi, na hiyo nitawaelezea siku ingine.
Asinini togende ng'ake egento eke tware gochia bono niongee kidogo.
Ikifika 2029 ile shangwe, nderemo na vigelegele tulitokelezea kupigia Ruto kura 2022, tupatie Ruto nafasi amalize chenye tulimchagua afanye hiyo kazi amalize, tusimkatize. Na ninamalizia hivyo.
Thank you. Uchaguzi utaona uchaguzi ukifanywa.
You will know that you are somewhere taking place. You want hear what the ground is saying for you to take side. Is it to go with Ruto or to go with the opposition, Akina Wamunyoro? Baba, this is it. This is what we want. Many of us still need you to be in the ballot paper. In the ballot box, we still need you. No one can come and liberate this country apart from you. If you come that you want support William Ruto, Baba, remember, many people died when Chebukati, when Martha Koome declared that Ruto won. Many people, many Kenyans went down here. And they are seeing, and their parents, their families are still crying. They are going under poverty because of what happened. So before you say that you want support Ruto, just know that you are going to reap the curses.
Na Ruto asiguze Koome, akiguza Koome atajua.
You are going to reap the curses on what happened to the Kenyans. Another thing, Baba, just know that this government Which we did not vote for. Remember, it came with finance bill, which is still killing us up to date, Baba.
Na Koome asiguzwe.
Even today, many people who are working, their salaries, their money is being cut, and they don't know where that money is going.
Tell them the truth.
At first, they were being told that kuna housing levy, and they knew that as their salaries were being cut, they were going to get houses.
Tell them.
Then, what happened recently? We saw the announcement which was being made that that money is not being cut.
Yeah.
That is a tax, Baba. See, you ni wizi.
Tell them the truth.
So, such things, Baba. Such things, Baba. That's the reason why you see, when you come to Kenya, you want to tell us that you support William Ruto. Then automatically, Baba, we will not accept that, Baba.
Okay.
Baba, this is it.
Yes.
We've seen our friends from Mount Kenya.
You what?
They were celebrating, and as they were celebrating, some of them were saying that they were celebrating because Ruto has failed, because Ruto conned them. They were celebrating because of Ruto. They need you to come back, Baba. This is it, Baba. This is not the first time we want to associate ourselves with the people of Mount Kenya, Baba. Tumejaribu. Hata Uhuru Muigai Kenyatta alisema afadhali mzee kuliko kijana ambaye anasema 10 yangu 5 yako. Na walikataa. And now tunaona hata ndugu yangu ako hapa. They are saying you are the best candidate that they can give you their votes come 2027. Baba, how can we trust these people, Baba? It is very, very difficult for us to trust these people from Mount Kenya, Baba.
Trust us now.
Even right now, Wamunyoro, Rigathi Gachagua has refused to announce the party, the vehicle which he went board for 2027.
He's going to announce it in ana announce mwezi wa 5.
Ati anakungoja, Baba. Baba, this is it, Baba. Hatukatai, Baba. Hao watu, in fact, when they're talking about ati walidanganywa, Baba, usifunika hiyo masikio. Hata sisi tumewahi salitiwa, Baba. Remember Jaramogi Oginga Odinga, baba yako, hata ya hao watu walisaliti, Baba. Walimcon, Baba. Jaramogi ndio alikuwa akwe president, alikuwa vice president. Wakati Uhuru Kenyatta alipata, alifukuza yeye, Baba. Remember pia wewe baba, wakati 2022, wakati Kibaki alikuwa kwa wheelchair, angeweza, baba. Ulisema Kibaki tosha na tuka trust na wakatuambia 5 Kibaki, 5 yako baba.
Malizia.
Wakati ilifika baba, si walikutusaliti baba?
Waliongea na baba hivyo? Waliongea hivyo?
Remember tena Uhuru Muigai Kenyatta akarudi akasema, akakuja na handshake na akasema you are the best baba. What happened? So I rest my case there in that. Baba, saizi wacha to heal for the next 6 months, we'll tell you direction on where to go. Thank you.
Thank you. Namba inachukua ndio huyo.